Na badala ya kufanya kazi, ngoja, excuse me, badala ya kufanya ile kazi ambayo hiyo pesa ambayo tulikuwa tunatarajia ikikuja, at least tunaanza kudevelop kanisa.
Waumini hao wanakiri kwamba walimtimua Askofu Nzuki Kivuva kwa madai ya ufisadi. Baada ya kumtimua askofu huyo, waumini hao wanasema kwamba walikuwa wamepata afueni kabla ya kurejea kwa askofu huyo na maafisa wa polisi waliofurusha waumini kutoka kanisani.
Watoto kwa address kama ni watu wazuri, watoto kwa address.
Inadaiwa kwamba Askofu Kivuva huwadhihaki waumini ambao hutoa sadaka ya viwango vya chini na vilevile kuwatusi waumini.
Vile aliingia akakuja, unaenda unang'ang'ana huko, unakuja na shilingi yako 10 ama 50, unataka kutolea Mungu, unakuja anakwambia hautoi, hakuna kutoa. Hiyo ni kidogo, enda ukatafute pesa, wewe ni maskini. Na huyo ni mtumishi wa Mungu na ako kwa madhabahu. Simu huku akitusi, akitutusi, anatusi wazazi wetu. Hizo vitu zote tuko nazo evidence.
Askofu Kivuva vilevile anadaiwa kufuja mamilioni ya pesa ya kanisa.
Vita zetu zinatokana na yeye. Wakati tulijua ya kwamba wanaingiza hela ya kanisa katika kaunti zao ama kaunti yake, ndio tulifukuza. It's over 5 million ambayo tuligundua anaweka katika kaunti yake. Mungu, badala ya kufanya ile ambayo mambo ambayo inatendeka ya kanisa, wao wanaenda wakipora na mambo haifai.
Akijitetea, Askofu Kivuva amekiri kwamba hakuna fedha yoyote ya kanisa ambayo imepotea kama inavyodaiwa.
Pesa haiwezi kupotea. Nikisema imepotea ni kama nitakuwa nimepoteza mwelekeo wa kazi. Ilipotea nikiwa wapi? Pesa zile zote tunachukua kwa sadaka popote pale, ripoti za kila mwezi tunaweka kwa account. Tukishaweka kwa account, tunafanya kazi na hizo pesa, na treasurer ambaye ndiye huyu anatoa taarifa kila mwaka.
Waumini wa kanisa hilo kwa sasa wanamtaka waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kuingilia kati mgogoro huo na kusitisha maafisa wa polisi dhidi ya kuwazuia kufika katika kanisa lao. Hata hivyo, Askofu Kivuva ameshikilia msimamo kwamba kanisa hilo litafungwa hadi pale tangazo la kufunguliwa litakapotolewa tena. Cornelius Somuse, Mwale wa Kirk.
Sisi hatuna shida. Serikali, polisi ni